Hola. Sehemu hii ni sehemu ya pili ya kujifunza kwenye mada ya kusikia sauti ya Mungu. Na katika sehemu hii nilitaka nianze kuelezea umuhimu wa kusikia. Umuhimu wa kusikia, lakini nianze tena kidogo pale nilipokuwa nimeishia kwamba ulimwengu haujajengwa katika kusikia. Yaani mtu kusikia sio kitu automatic, yani sio kitu ambacho kinatokea tu kwa mtu akawa msikivu. Kuna tofauti kati ya hivi ni kusikia, kusikiliza basi. Kusikiliza ni tofauti na kusikia. Kusikia ukiamka tu, ukiwa awake, ukiwa umeamka, utasikia sauti nyingi tu. Nikueleza hapa ninavyofundisha, ninasikia sauti za ndege, sauti za kuku, sauti za watu, sauti za magari, ninazisikia. Sisikilizi lakini. Yaani sijaelekeza masikio yangu kwenye sauti za ndege au sauti za magari au sauti za watu, mpaka niwe na nifanye makusudi ya kuelekeza masikio yangu kwenye kitu kimoja, ndipo nitakapokuwa nasikiliza. Kusikia ninakokusemea ninamaanisha kuelekeza concentration yako kwenye jambo fulani au kwa mtu fulani au kwenye maada fulani. Ndio huko kusikiliza. Ni kwa muhimu na ni hakuji automatic. Ni lazima ujifunze, uwe na ujuzi, uwe na maarifa, uwe na uwerevu wa kusikia, ambako kunaanza kwanza na makusudi ya kutaka kuwa na hayo maarifa, ujuzi na uwerevu wa kusikia. Kwanza unataka kufanya makusudi, uwe na makusudi kwamba mimi nataka kusikiza au kusikia, nataka kuwa nasikia, nataka kuwa nasikia kwa makusudi, nataka kuwa namsikia Mungu. Sio jambo ambalo Mungu anamlazimishia mtu. Mungu hakulazimishi kumsikia. Ni wewe ndio unayetakiwa kutaka sana kusikia kutoka kwake. Ndipo itakapokuwa inawezekana kwa wewe kusikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu hatakulazimisha kusikia. Na nikueleze kitu kimoja cha haraka na cha muhimu ni kwamba Mungu wakati wote, nisemeje? Yaani unaweza kumsikia Mungu wakati wowote. Wakati wowote Mungu yuko on. Yaani wakati wowote anaongea na wewe, wakati wowote. Hachagui. Ni swali pia ambalo tutaendelea kulijibu huko mbele. Je, Mungu anachagua wakati wa kumsikia, wa kuongea na wewe? Anasubiri tu ukiwa umelala usingizi, uko usingizini akakuletea ndoto, njozi na maono tu basi? Au anasubiri ukiwa kanisani? Je, Mungu anaweza kuongea na wewe ukiwa chooni, ukiwa bafuni unaoga, ukiwa umepotea, ukiwa huko kwenye mazingira ambayo hautakiwi kuwepo? Mungu anaweza kuongea na wewe? Jibu moja kwa moja hapa, tusipoteze nafasi. Hili ni jibu la moja kwa moja, ni kwamba ndiyo, Mungu anaongea na wewe wakati wote, lakini wewe hausikilizi, kwa sababu Mungu anaongea kwa sauti ya upole na kwa namna nyingi. Kwa hiyo husikilizi, na ndio maana unapata hasara. Kwa wanyama kama ndege wanaokuwa nawaongelea hapa, ndege wanavyotua mahali tu, hawa yani wanakuwa makini sana, hawajisahau. Ukakuta ndege kajisahau, anakula tu, anadonoa donoa huku, haangalii kama kuna kitu kinatokea huko. Huyo ndege hata dumu, yani hatachukua hata siku mbili, utasikia keshaliwa, ataliwa na kunguru. Hata kunguru mwenyewe akifika sehemu anaangalia hiki chakula, anacheki kwanza, yuko makini kujaribu kusoma mazingira yake, Kusikia kama kuna chochote kinachoweza kumdhuru kiko nyuma yake. Ukienda kwa digidigi wale wakiwa wanaenda wako polini huko, hata kama wanakula masikio yao unasikia yanazunguka. Hasa kama wewe una uzoefu na wanyama. Mimi nimechunga ng'ombe nikiwa mdogo. Kwa wale ng'ombe ukiwapeleka machungani, unaenda malishoni, wataanza kula, wanakula, lakini kuna wakati wanaweza wakainuka wote, wanageuza geuza masikio yao. Masikio ya ng'ombe yanageuka hivi, au mbuzi au kondoo yanageuka. Sijui kama kondoo sijachunga, nimechunga kondoo, lakini sijui kama kondoo wajanja kiasi hicho. Lakini mbuzi, ng'ombe, punda, masikio yao huwa yanageuka. Akisikia sauti anaelekeza sikio lake kule, anajaribu kuisoma, kuifanyia tathmini ile sauti, anaichambua ile sauti ili aweze kufanya conclusion kama hii sauti ni ya adui, ni ya hatari au ni sauti njema. Kwa nikiongelea wanyama wa porini huko, digidigi, nyati, punda milia, twiga, wao kusikia sauti na kuitathmini ndio kunakoweza kuwatofautisha wanaoishi na wanaoliwa. Kwa wako makini kweli kweli wakati wote, wakisikia tu cha, basi wanastuka, wana pay attention kwenye kile kitu walichokisikia, kisije kikawa ni mnyama adui, simba, chui au fisi yupo karibu hapo anawavizia ili awatafune. Kwa hiyo wasipokuwa na umakini wa namna hiyo, jibu ni rahisi tu, hutawaona kesho yake watakuwa wameliwa. Au hata wakienda kukunywa maji mtoni au ziwani au mtoni, hususan mtoni, wanakwenda na kunywa maji, wanakuwa makini, wanakuwa all eyes and all ears. Kwa nini? Kwa sababu pale wanapokunywa maji pale kuna minyama mingine ambayo inawavizia pale pale. Kwa hiyo wanaangalia na kusikiliza. Je, kuna tofauti yoyote ya sauti wakati nilipokuja na sasa hivi ninavyokunywa maji? Nisipoweza kujua kama tofauti ipo, nisipofanya tathmini, analysis, naita analysis kwenye taaluma, nisipofanya analysis, si nitapata hasara? Sio hasara ndogo, napata hasara ya maisha yangu. Kwa asipofanya tathmini ya mbona maji kama yana move hivi. Kuna mamba anakuja, yule mamba mara moja anamkamata na habari yake inakuwa imeisha pale. Kwa hiyo wanyama wanajifunza, wanafundishwa tokea udogoni kusikiza. Hivi ni kusikia, kwa sababu somo ni kusikia. Wacha nitumie hilo neno. Wanajifunza kusikiliza ili waweze kusikia kwa makusudi. Kulisten na kuhear. Neno bora itakuwa ni kulisten. Listen carefully. Yaani kusikia. Kulisten ni makusudi, kuhear ni inatokea tu. Yaani kama kusikia ni kitu kinachotokea, lakini unaweza pia ukajifunza kusikia ili utakaposikia uweze kuchukua hatua. Nichukulie watu wanaofanya kazi za kwa mfano rubani au mwanajeshi au askari, watu wanaokwenda kupigana vita. Na kwa mtu yeyote ambaye ni mpendwa, vita ni maisha yako ya kawaida. Maisha yako yote ni maisha ya vita. Yaani ni lazima uwe aware kwamba uko vitani wakati wote. Adui anavizia yule mtu ambaye kama simba aungurumavyo anavyotafuta mnyama dhaifu, ndivyo adui anavyofanya. Anatafuta mtu ambaye hayuko aware, hayuko tu innocent. Yeye yupo tu. Yaani anaendaenda tu, anafanya tu maamuzi. Kwa hiyo kwenye vita, ukiwa jeshini, ukiwa mtu ambaye amezubazuba namna hiyo, utapoteza maisha, kwa sababu huko kuna Ya kuwa makini, kwa sababu wakati wote wako makini kuchunga, kuangalia isije ikawa adui amekwisha ingia katikati yetu, ameinfiltrate mazingira yetu, anataka kutuangamiza. Kwa hata sisi wapendwa, actually sisi ni wapendwa, tuko vitani wakati wote, na kupigana kwetu sio katika damu na nyama. Tunapigana na adui ambaye hayuko katika mwili, anafanya jitihada nyingi sana kutaka kutuangamiza, kutuharibia, kutuondolea amani, kutuondolea utulivu, kutuondolea utulivu wakati wote. Akipata nafasi ataitumia. Kwa hiyo kwenye watu wanaopigana wako kwenye majeshi au hata maofisini, ni lazima uwe makini kusikia maagizo, maelekezo, miongozo, mashauri, mawaidha, mawazo, unayasikiliza kwa makini ili uyafanyie kazi. Yanaweza kuwa na faida, yanaweza kuwa ndio tofauti kati ya kupata faida na kupata hasara. Yanaweza kuwa ni tofauti kati ya uzima na mauti. Mtu anayesikia atakuwa mzima, asiyesikia, asiyesikiliza hatakuwa mzima. Kuishi kwetu kunategemea ni kiasi gani una ujuzi wa kusikia na kuchukua hatua baada ya kusikia. Umesikia vitu gani na ni vitu gani unavyovisikia, unavyovisikiliza. Sasa hapa tunakwenda kwenye kusikiliza. Kuishi kwetu kunategemea vitu gani unavyovisikiliza wewe. Bado naendelea na background, tuangalie kidogo katika sehemu ya tatu. Tuendelee kuangalia malengo na ujuzi huu wa kusikia jinsi ulivyo wa muhimu.